Mimi naitwa Steven Lusinde, ni mwenyekiti wa machinga katika eneo la Kariakoo, mlezi wa machinga katika jiji la Dar es Salaam. Siku za hivi karibuni tumesikia kauli za viongozi wa vyama fulani kwamba tarehe 23 wanaweza wakaitisha maandamano. Sisi tuseme tu kwanza kwamba swala la ukiukwaji wa sheria, utekaji na vitu kama hivyo sio jambo zuri kabisa kibusara. Lakini pia tuombe, sababu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishatoa milango wazi kwamba tufike mahali kama taifa wote kwa pamoja tukae tuzungumze ili tuweze kuona shida iko wapi. Kwa hiyo mimi niwaombe wamachinga ambao wapo katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo yake yote kwamba tuwe watulivu, kwa sababu Mheshimiwa Rais alishasema ameunda tume, lakini waziri pia anayehusika na mambo hayo ameunda tume. Tukae tutulie, tusubiri tume inaenda kutupa majibu gani. Lakini pia kama taifa, Watanzania wote tushirikiane kwa pamoja kuwafichua hao watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo vitendo vya ukiukwaji wa kisheria, ukiukwaji wa kibinadamu, wa utekaji. Wote tushirikiane na serikali kuhakikisha tunawatambua na tunawafichua hao watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo vitendo ambavyo sio vya kiungwana. Kwa hiyo kimsingi kwamba mimi niombe Watanzania wote hasa kwenye kundi letu la wamachinga tuwe watulivu, tuendelee na shughuli zetu. Serikali ipo kazini, imeanza kazi ya uchunguzi juu ya kuona wakina nani ambao wamekuwa wakifanya hivyo vitendo ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo rai yangu kwa wafanyabiashara wote, si tuwe watulivu, tuendelee kufanya kazi zetu kwa utulivu, kwa upole na kwa amani. Unajua amani ya taifa letu iko mikononi mwetu. Kwa hiyo sisi wenyewe tukiichezea amani yetu, maana yake tumecheza wenyewe. Tumekuwa tukiona mataifa mbalimbali wameanza ugomvi wakati mimi niko mdogo mpaka leo. Kwa hiyo tunaposema tumejenga gorofa la gorofa lenye gorofa 6, 7, 8, kuanguka ni kazi rahisi sana. Unaweza ukalipiga chini siku mbili, siku tatu likawa limedondoka. Lakini anza kujenga, utajenga zaidi ya miaka miwili mitatu unajenga hiyo nyumba. Kwa hiyo tuwe watulivu, serikali ipo, serikali inafanya kazi yake kwa utulivu, kwa uimara kabisa. Tuisubiri iweze kutupa ripoti kwa amani na upendo. Maandamano sio kitu kizuri, kwa sababu tunakataa ukiukwaji wa sheria wa utekaji, lakini bado tunaenda tena kufanya maandamano. Tunajua wanaokuja kuandamana ni akina nani. Inawezekana wanaokuja kuandamana ni wale wale ambao hizo ndio shughuli zao, kwa sababu huwezi kujua huyu katoka wapi, huyu katoka wapi. Kwa hiyo mimi niombe tu tuwe watulivu kama taifa, tuwe watulivu kama Watanzania, tuisubiri serikali iweze kutupa matokeo nini ambacho kinaendelea ndani ya taifa letu. Kwa kusema kwamba yeye amezungumza kwa namna, kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa chama cha siasa, na mimi nimezungumza kama kiongozi wa wafanyabiashara, ni vitu viwili tofauti. Yeye kazungumza kama kiongozi wa chama, ni kiongozi ambao kwenye nafasi yake huko aliko tunamheshimu kwa sababu ni kiongozi mkubwa. Lakini kimsingi mimi nimezungumzia wafanyabiashara kwamba sisi tusiende kwenye hivyo vitendo ambavyo tunaamini pia vinaweza vikaleta uvurugaji wa amani, na hasa jeshi la polisi limekataza jambo hilo. Kwa hiyo sisi tuendelee na biashara zetu, hayo mambo ya kisiasa ambayo wao wanayo, wao waendelee nayo mambo ya kisiasa. Sisi kama wafanyabiashara tutaendelea kufanya kazi zetu kwa amani, na tupendi tatutamani tukaingia kwenye mavurugu yasiyokuwa na sababu yoyote ya msingi. Hiyo sisi tuendelee na biashara zetu, hayo mambo ya kisiasa ambayo wao wanayo, wao waendelee nayo mambo ya kisiasa. Sisi kama wafanyabiashara tutaendelea kufanya kazi zetu kwa amani, na tupendi tatutamani tukaingia kwenye mavurugu yasiyokuwa na sababu yoyote ya msingi.